Mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Douglas Kinungunyi, mfanyabiashara na mkazi wa Nyamidaho wilayani Kasulu mkoani Kigoma, ameuawa kwa kupigwa risasi na watu wanaosadikika kuwa ni majambazi. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma ACP James Manyama amesema kwamba majambazi hao walimvamia wakiwa na bunduki moja aina ya AK47 majira ya saa 2 usiku wa kuamkia leo. Taarifa hii imeandaliwa na Ali Dreams TZA Kigoma. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Majambazi wapatao watano wakiwa na silaha ya kivita aina ya AK47 walivamia kijijini hapo na kuanza kufanya uhalifu. Awali ya yote walianzia kwa mtu anaitwa Majaliwa ambaye anafanya biashara ndogo ndogo ya duka, ambapo waliweza kupora simu na pesa taslimu kiasi ambacho bado hakijajulikana. Kwa sababu huyu Majaliwa baada ya kuwa amewekwa chini ya ulinzi, tuseme kwamba alionyesha ushirikiano, kwa maana kwamba hakuweza kuresist. Kwa hiyo walichukua vitu na kuondoka, na baada ya kuondoka walikwenda kwa jirani yake ambaye anaitwa Douglas Kinugunyi Muha, miaka 38, mkazi wa Nyamidaho, ambaye ni mfanyabiashara, ambapo pia waliingia na kumtaka ajisalimishe, na alipokataa kutii amri hiyo waliweza kumfyatulia risasi ambayo walimjeruhi mkononi na kiunoni. Majambazi hao baada ya kuwa wamemjeruhi huyu Douglas Kidugunyi, waliweza kupora pesa kiasi kikubwa ambacho hakijajulikana, lakini pia walichukua simu ambazo zilikuwa anauza na nyingine ambazo zilikuwa kwenye kuchaji. Uvamizi huo ulifanyika majira ya usiku wakati mvua ikiwa inanyesha. Kwa hiyo baada ya tukio hili kutokea, huyu Douglas Kinungunyi alipelekwa hospitali ya wilaya Kasulu ambako baadaye alifariki dunia. Nitoe wito tu kwa wananchi wa mkoa wa Kigoma kwamba ujambazi si kazi na ujambazi hauna nafasi. Piga ua katika tukio hili, tutahakikisha kwamba waliohusika na uhalifu huu tunawapata na sheria itachukua mkondo wake. Kimsingi inaonekana kwamba tukio hili linaweza kuwa na ushirika kati ya Watanzania na watu wa nchi jirani ya Burundi. Tuko kwenye ufuatiliaji na tuko katika hatua nzuri ambayo tunaamini kabisa kwamba kwa ushirikiano wa wananchi wa mkoa wa Kigoma basi tunaweza kuwapata waliohusika na tukio hili. Mbona vijiji vingine watu kama hawa hawatoki? Sasa hii ni aibu kwetu. Vijana, kubalini kufanya ulinzi shirikishi ili hali hii isijitokeze. Lakini la pili, niwaombeni kwamba mtusaidie. Mtusaidie kubaini waliohusika kabisa na tukio hili, kwa sababu Mrundi hawezi kutoka Burundi akaja hapa bila kuwa na mwenyeji, sio? Kwa hiyo ubaya umeanzia wapi? Ubaya umeanzia nyumbani. Wote tukatae na tupeni ushirikiano mzuri, na bahati nzuri tuna kituo cha polisi Makera hapa karibu. Tuwabainishe hawa watu si wema. Leo wameanzia hapa, wameua.